Mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, karibu tena. Ni nyumbani hapa na nikukaribishe kwamba ujisikie upo mahali ambapo ni sahihi. Mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe. Nikukaribishe kwa siku ya leo, tutapata mawili matatu kuhusiana na bandari. Unajua sasa hivi ndo kitu kinachoendelea hapa nchini kwetu. Sasa tutatamani kujua vingi kuhusiana na msamiati bandari, lakini nitapata nafasi ya kuzungumza na baba askofu wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Daktari Benson Bagonza, naye atakuwa na maoni yake kuhusiana na hiki kitu. Lakini usisahau kwamba yeye ni mbobezi katika masuala ya maendeleo endelevu. Kwa hiyo nitakupeleka moja kwa moja kwake. Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunatamani kusikia neno lako baba kuhusiana na hiki kitu kinachoendelea katika nchi ya Tanzania kwa sasa. Bandari, si ajabu ni msamiati mgumu bado kwa Watanzania walio wengi. Tafadhali uanze kwa kujitambulisha na utuambie ni nini hasa huu msamiati. Karibu.
Asante. Nafikiri mimi si mgeni katika nchi hii. Ninaitwa Askofu Benson Bagonza, ni askofu wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Sasa kuhusiana na hili neno bandari ambalo kweli limekuwa maarufu, na kwa sababu watu wa Karagwe na Buhaya huku wanapenda kuita watoto kulingana na matukio, si ajabu tukazaa watoto wakaitwa Bandari.
Kwa kweli si ajabu.
Si ajabu. Bandari, bandari, bandari.
Yeah.
Na si ajabu mwaka huu ukaja kuitwa jina Bandari wakati fulani.
Labda.
Yeah. Sasa mimi kimsingi nimekwisha toa maoni yangu.
Ndio.
Nilipata bahati ya kukutana na uongozi wa juu wa serikali, nikatoa maoni yangu. Nimetoa maoni yangu katika ukurasa wangu ambao mara nyingi unanukuliwa na watu wengi na kuutumia katika mijadala. Kwa hiyo sina jipya, ila kwa kadri mjadala unavyoendelea
Ndio.
kuna maswali yanajengeka ambao ninatamani yapate majibu ili kuweza kujua namna ya kwenda mbele.
Yeah.
Mkataba umesainiwa mwezi Oktoba mwaka jana.
Ndio.
Bunge limeridhia. Juzi chama tawala cha CCM kimeridhia na kimeagiza elimu itolewe.
Ndio.
Kwa hiyo kinachoonekana ni kama viongozi wetu watawala wameridhia jambo hili lisonge mbele kwa manufaa mapana ya taifa letu.
Ndio. Ndio.
Lakini upande wa pili ziko kelele nyingi. Ziko kelele nyingi za Watanzania wa kawaida mitaani, za viongozi wa dini, za wanaharakati, za wasomi wabobevu, za wafanya biashara, za makundi mbalimbali ambazo zinaonekana kwenda kinyume na matakwa ya wale wanaoridhia.
Ndio.
Sasa ukiona jambo la namna hiyo, inahitajika hekima namna ya kutoka katika jambo zima. Kwa hiyo mimi swali la kwanza nililonalo kwa sasa ni inapotokea maoni ya watawala na bunge letu yamekuwa tofauti na maoni ya wananchi wa kawaida, nini kifanyike?
Ndio. Watawaliwa.
Kwa sababu hawa watawala wanafanya wanaoyafanya kwa kudai wanawakilisha wananchi. Sasa wananchi wanasema tofauti na watawala, tufanye nini?
Ndio. Yeah.
Inahitajika hekima. Ndio maana Mfalme Suleimani sisi tunayemsoma katika vitabu vitakatifu,
Ndio.
alipopata fursa ya kumwomba Mungu apewe nini, hakuomba jeshi, hakuomba polisi, hakuomba maadui zake amke asubuhi akute wote wameyeyuka.
Ndio.
Aliomba hekima.
Yes.
Inahitajika hekima. Maoni ya wananchi yanapotofautiana na maoni ya watawala, inahitajika hekima. Na kwa hiyo mimi ninapenda kuunga mkono wanaosema kama kweli wanamaanisha wanachosema kwamba maoni ya wananchi yasikilizwe na yazingatiwe.
Ndio.
Hilo ni la kwanza. Jambo la pili ambalo mimi nimeusoma mkataba na ninao hapo, unaweza ukauona.
Yeah, ndio.
Nimesoma tafsiri ya Kiswahili, nimesoma tafsiri ya nimesoma Kiingereza na ninaamini najua Kiswahili.
Ndio.
Alafu ninaamini pia Kiingereza ninakifahamu.
Ndio.
Ninaamini nafahamu lugha zote mbili. Siwezi kudai kwa uhakika kwamba nimeelewa kila kitu katika mkataba huu, pamoja na ujinga wangu au na usomi wangu ndio nao.
Ndio.
Siwezi kudai kwamba nimeelewa kila kitu. Tafsiri ya Kiswahili hii ina kurasa
Ndio. 20.
20, ukiondoa utangulizi huku na utangulizi yes ukiwemo. Siwezi kusema nimeelewa kila kitu. Kwa hiyo kusema kweli inahitajika hekima ya hali ya juu na ustahimilivu na uvumilivu kwa wale wanaoona tofauti, ili waeleweshwe na waweze kufanya maamuzi wakiwa wanaelewa na nini, ni kitu gani wanachokifanya.
Ndio.
Jambo la tatu, kuna watu wamekuwa katika majukwaa wakisema mkataba huu baada ya kusainiwa haiwezekani kujitoa,
Ndio.
na wapo wanaosema nafasi ya kujitoa au kurekebisha ipo
Ipo. Ndio.
au ipo. Nimesoma mkataba huu,
Ndio.
ni kama yote yapo. Yaani kuna mahali unaonekana kana kwamba huwezi kujitoa na kuna mahali kwamba unaweza kujitoa huwezi, ila unaweza ukarekebisha. Unaona? Kwa hiyo sasa utata huo ndio unaopelekea mjadala huu kuendelea kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ningeshauri na kusisitiza wanaosema huwezi kujitoa watuambie ni fungu gani, na wanaosema unaweza ukajitoa watuambie pia ni fungu lipi.
Fungu lipi? Ndio. Tumeona kwamba bandari ni moyo wa nchi fulani, lakini pia ni inaweza kuchukua 70% ya mapato yote yanayokuwa yanaingia kwenye nchi husika. Sasa ikitokea mkanganyiko wa namna hii, ni nini hasa athari zake kwa watu wa kawaida?
Mimi nadhani hili linatokana pia na tafsiri. Ukisikia mjadala unaoendelea, kuna wanaosema bandari imebinafsishwa, ndio, na wapo wanaosema imemilikishwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kubinafsisha na kumilikishwa ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo wanaotoa elimu sasa wanatakiwa watofautishe hivi vitu viwili ili mwananchi wa kawaida mitaani aweze kuelewa bandari imebinafsishwa na kuwa mali ya mtu binafsi au imemilikishwa, si tena mali ya Tanzania, anaimiliki mtu mwingine.
Mtu mwingine. Mtu mwingine.
Hili linahitaji kufafanuliwa. Na liko kundi pia, na hili nimeliona zaidi kwa watawala, linalodai bandari ni kama Tanzania tumekodi waendeshaji, kwa sababu sisi tumeshindwa kuendesha, hatuna uwezo wa kuendesha, tumeendesha hovyo hovyo na nini, nitalieleza baadaye hili.
Hatuna uwezo wa kuendesha.
Kwa hiyo sasa tumetafuta kampuni tukaikodisha kwetu itusaidie kuendesha.
Tusaidie kuendesha. Yes.
So sawa.
Ndio.
Na wapo wanaodai waendeshaji wa bandari wameinunua ni yao, na kwa hiyo sasa watatulipa tu pango, yani kama watatulipa pango.
Wanapangisha.
Sasa haya ndiyo yanayochochea mjadala huu kutofika mwisho, kwa sababu hajajitokeza mtu mmoja anayeaminiwa na watu wote akatupa tafsiri, tukaondoka katika mkwamo huu. Tukaondoka katika mkwamo huu. Hilo ilikuwa pia ni swali langu ambalo ninadhani ni muhimu sana likafafanuliwa. Liko hili jingine, ili afadhali nimepata ufafanuzi.
Mkataba unaobishaniwa
Ndio.
ni kati ya nchi na nchi au kati ya nchi na kampuni? Huu mkataba unaobishaniwa, je, ni kati ya nchi na nchi zenye hadhi sawa au ni kati ya nchi na kampuni iliyo katika nchi fulani?
Ndio. Ndio.
Hili nalo linahitaji kufanya nini?
Kutolewa ufafanuzi.
Kutolewa ufafanuzi. Sasa katika mjadala mzima nimekuwa naufuatilia, wapo wanaodai huu ni mkataba kati ya Tanzania na falme za Kiarabu, ambayo Dubai ni sehemu ya falme za nini?
Ndio. Za Kiarabu.
Za Kiarabu. Wapo wanaodai huu ni mkataba kati ya Tanzania na DP World, kampuni, yaani nchi imeweka mkataba na kampuni.
Yes.
Wapo.
Ndio.
Na wapo wanaodai huu ni mkataba kati ya kampuni na kampuni, kati ya mamlaka ya bandari Tanzania TPA na kampuni ya DP World, yaani kampuni mbili zilizo katika nchi mbili.
Na DP World zimeingia mkataba.
Ehe. Na wapo wanaodai kwamba ni mkataba kati ya nchi ya Tanzania na kile kipande cha Dubai kilicho katika falme za nini? Za Kiarabu. Sasa hizi seti nne za tafsiri pia zinahitaji zifanye nini?
Zifafanuliwe vizuri ili mtu aelewe.
Zifafanuliwe. Otherwise tutajadili mpaka kesho kutwa asubuhi tusifikie suluhisho. Na katika mjadala pia nimeona kuna kitu kinajitokeza cha kikatiba.
Ndio.
Katiba inasema bandari kwa mujibu wa sheria ni swala la muungano kati ya bara na Zanzibar.
Na visiwani.
Sasa mkataba huu kwa jinsi unavyojadiliwa unaonekana kuwabagua Wazanzibari, na mimi sipendi ubaguzi.
Yeah.
Kama ni swala la bandari, kwa nini mkataba huu unawabagua ndugu zetu wa Zanzibar? Wengine wameingiza hata udini. Kuna mmoja nimemsikia anasema Askofu Bagonza anapinga, sijui amesikia wapi, anasema anapinga kwa sababu yeye kama kiongozi wa dini ana uadui wa asili na Waarabu. Sasa sijui nikimuonyesha kwamba babangu ni Mwarabu atasema nini?
Sijui anamjua.
Sijui anamjua. Ya, kwa hiyo nadhani hii apparent, hii fikra na hisia za ubaguzi kwamba mkataba unawabagua Wazanzibari zinahitaji kushughulikiwa.
Sana.
Ya, inahitaji kushughulikiwa.
Ndio.
Na liko swala ambalo mimi pia ninaona ni muhimu sana kuliangalia. Kwa nini serikali yetu imefikia uamuzi wa kuingia mkataba huu kuhusu bandari? Jibu ni wazi. Kuna mambo ya hovyo yamekuwa yanaendelea pale bandarini.
Ndio.
Watu wanazoa hela, wanatajirika kuliko hata serikali. Lakini bandari sio kisiwa.
Ndio.
Mambo ya hovyo yanayofanyika bandarini yameenea nchi nzima. Rushwa. Rushwa.
Na nimekumbuka kwamba tumekuwa tukikunukuu kwenye maandiko yako yaliyo mengi, unasema tusingelikuwa hapa tulipo, tumefika kwa sababu ya rushwa.
Kwa sababu ya rushwa. Kwa hiyo rushwa ndiyo imesababisha tubinafsishe, tuuze, tumilikishe, msemo wote utakaotumia, vyovyote vile utakavyosema, ndiyo rushwa ndiyo imetufikisha, ufisadi ndio umetufikisha katika hatua hii.
Sasa yes. Ndio.
Sasa swali langu mimi linakuja, ikiwa ni rushwa iliyotufikisha hapa, je, rushwa imefungiwa bandarini tu?
Ndio.
Haitoki bandarini kwenda sehemu nyingine? Je, maeneo mengine yote yenye rushwa na yenyewe tuite DP World?
Inaweza kusema
Tukisikia rushwa mahakamani, mahakama tuzikabidhi DP? Polisi. Jana nimemsikia Mheshimiwa Rais akihutubia watu wa TAKUKURU kule Arusha, anasema polisi kuna rushwa, mahakamani kuna rushwa, nao tuwape DP World?
hapana.
Rushwa mpaka kanisani. Kanisani humu tuko tunavurugana kwa sababu ya rushwa na watu wanaiba mpaka sadaka.
Basi kama ni hivyo nchi tutaiuza.
Kwa na makanisa tuwape DP World waendeshe.
Hapana.
Kanisa tuwape DP World. Aya. Kuna siku tutajikuta tuna rais anaendesha ikulu na ikulu imejaa rushwa. Nayo ikulu yetu tukabidhi DP World.
Kwa hiyo mimi nafikiri pamoja na nia njema ya uwekezaji katika bandari, kuinua utendaji wa bandari, tusisahau kilichotufikisha hapa, rushwa. Mimi nina mashaka makubwa sana na jitihada za serikali yetu na vyama vyetu katika kupambana na swala la rushwa. Hali ya rushwa ni mbaya sana katika nchi.
Na si ajabu yawezekana inashindikana kwa sababu ni imepita kamda kidogo, licha ya juzi mama kuelezea kwamba kuna rushwa. Kila mtu yupo kimya kuhusiana na hili swala la rushwa.
Ndio, hakuna mtu, no, kila mtu ameridhika nayo.
Ni kwamba imepungua, haipo, au wameridhika,
Kila mtu ameridhika nayo.
au kila mtu anahusika sasa?
Kila mtu anahusika, hata mimi inawezekana nahusika kwa kujua au kutokujua.
Ndio.
The whole country is thinking about rushwa. Kwa hiyo sasa hata hawa wawekezaji tunaowatafuta, tusipotatua tatizo la rushwa hawataweza kufanya kazi na kudeliver yale. Hawataweza kwa sababu hawawezi kuhamisha serikali ya kwao kuileta Dar es Salaam. Watakuwa wanaendesha bandari wakiwa katika eneo ambalo limezungukwa na serikali hii iliyojaa nini? Rushwa.
Yoja rushwa. Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri mama maneno aliyoyasema jana akiongea na watu wa TAKUKURU, wewe ogopa endapo hata TAKUKURU wenyewe kuna rushwa.
Ndio. Wakati wao wanadhibiti rushwa, lakini kwao kuna rushwa.
Yaani wao ogopa. Sasa hivi watu hawajifichi, unakuta mpaka na vikao vya familia vinaitwa, group za WhatsApp zinaundwa, jamani, mwenzetu amewekwa ndani, inahitaji kwa dhamana, tunahitaji kuchangia shilingi 500,000 tupate dhamana. Tafadhali sana watu wenye nia njema, hebu tuchangie. Watu wanachanga hela ili kupeleka wapate dhamana. Can you imagine?
Yes. Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri ili kwangu ni muhimu sana kuliko hata mengine. Ni muhimu sana kwamba tukitafuta kuleta utendaji katika bandari yetu kama njia ya kutatua tatizo la rushwa bila kupambana na rushwa, tunafanya kazi bure.
Tunafanya kazi bure. Nikawa nawaza, unafikiri kwamba tukisha pambana na rushwa na tukafika kiwango cha kwamba sasa haipo tena, huo ndo utakuwa mwarobaini wa kuisaidia bandari yetu?
Bado yako matatizo mengine madogo madogo ya miundombinu, ya culture. Tuna culture ya kizazi cha watu wenye huka ya kutopenda kufanya kazi kwa weledi. Tunao mfumo wa elimu unaotengeneza makasuku wasioweza kujiongeza, na ndio wako bandarini kule. Kwa hiyo unaweza ukaweka miundombinu ukacontrol rushwa, bado usipate efficiency. Tuna tatizo zito zaidi. Tuna tatizo zaidi, tatizo kubwa zaidi. Kwa hiyo lakini sasa kwa lengo hili la mjadala wa bandari kama mlivyouleta, mimi kwangu naona rushwa ndio imetufikisha huku. Sasa tunarumbana, tunatukanana, tunashutumiana, tunatuhumiana. It's because of corruption. Because of corruption. Liko jambo pia nimeliona nafikiri katika mjadala huu ghafla, umeniprintia, nimeleta, nimeona hapa mswada wa sheria.
Yeah, yes.
Kwa nini katikati ya mjadala huu unaoligawa taifa unaletwa mswada bungeni kama wa kurahisisha utekelezaji wa mkataba huu?
Wa mkataba, ndio.
Kwa hiyo mswada huu unahitaji maelezo. Mwanasheria mkuu wa serikali anahitaji kutueleza kwa nini.
Kutueleza
Kwa nini tulazimike kubadilisha sheria zetu ili kuaccommodate mkataba huu
kwa ajili ya mkataba. Ndio. Na nikawa ninapata wasiwasi pia kwa sababu tunafahamu kwamba Tanzania tuko na mihimili mitatu, tuko na mahakama, tuko na bunge, lakini tuko na serikali. Sasa imeonekana sasa hivi mihimili miwili ni kama ni nani amwajibishe nani au amsikilize nani, ni kama sasa yote imeungana, bunge pamoja na serikali. Hawa utofauti wao ukoje katika swala zima la bandari
kati ya serikali na bunge?
na bunge?
Mimi nafikiri kwa sababu za kihistoria Taifa letu lilikuwa chini ya mfumo wa chama kimoja. Hapo katikati ule mfumo ukavurugwa, lakini katika uchaguzi mkuu uliopita mfumo ule ukarejea bila kurekebisha sheria.
Yes.
Kwa hiyo tuna bunge ambalo 99% ni la chama kinachotawala, na kwa hiyo bunge na serikali ni watoto wa baba mmoja, na si vizuri watoto wa baba mmoja kuvuana nguo hadharani.
Mmoja.
Nadhani ndicho kinachoendelea. Serikali zote duniani zinazofanya vizuri ni zile ambazo zina checks and balance, kwamba bunge linakuwa ni auditor, ni mkaguzi wa shughuli za serikali.
Yes.
Lakini sasa hivi ukilikagua bunge ni umeikagua serikali, ukikagua serikali umelikagua bunge. Yani sasa
Kumbe kuna umuhimu sasa tuunganishe huo mhimili mmoja.
ya ni ndio, na ni kwa sababu za kihistoria hazibadiliki, ndio zimekuwa hivyo.
Ndio.
Ya, kwa hiyo sasa tumekwama.
Ndio.
Mimi tumaini langu, kwa sababu nia njema ya uwekezaji huu kuboresha bandari yetu inaonekana wazi katika msimamo wa Mheshimiwa Rais. Lakini sasa nia njema imezungukwa na miiba.
Yes.
Mheshimiwa Rais anahitaji kuibeba ile nia njema, aitoe katikati ya miiba, aiweke pembeni, miiba ikae pembeni.
Yes.
Na hilo likifanyika tutakuwa salama. Hatutaki, mimi binafsi sipendi mkataba huu uligawe taifa,
Ndio.
liondoe umoja wa kitaifa, liturudishe nyuma. Mama alianza kufungua milango ya kidemokrasia katika nchi.
Ndio.
Sasa kuna watu wanatumia hii kuifunga, kufunga uhuru wa maoni, uhuru wa kukutanika, uhuru.
Kufunga demokrasia, ndio.
Wanataka kuturudisha kule tulikotoka, kitu ambacho sio vizuri.
Tulikotoka. Yeah.
Haiwezekani tukatumia mkataba huu, tusiruhusu mkataba huu uturudishe nyuma. Mikataba mingine ya kimataifa, nilikuwa najaribu kujielimisha, mikataba mingine ya kimataifa kati ya nchi inaitwa intergovernmental agreements. Kawaida ikisainiwa kunakuwa na kipindi cha mwaka mmoja
Ndio. Ndio.
kila nchi kuratify. Kuratify ni kurasmisha kupitia vyombo vyake vya maamuzi. Kwa upande wetu bunge la kwetu limeshapitisha kwa, lakini inabidi iandikwe barua na patano la bunge vipelekwe kuridhia kwamba tumekubali ndani ya mwaka mmoja.
Ndio. Imepitisha. Ndio. Tumekubali. Mwaka mmoja.
Na mwaka mmoja unaisha mwezi Oktoba.
Ndio.
Sasa tuko Julai, bado tuna miezi mitatu.
Mitatu.
Mimi ninadhani mwaka ule ukipita bila wewe kupeleka azimio la bunge na barua, na maana mkataba umefanya nini? Umekufa.
Ndio.
Ndivyo ilivyo katika mikataba mingine ya IGA.
Ndio.
Sielewi kama hiyo ina apply hapa. Sielewi kama ina apply hapa. Sasa mimi ningefikiri tungetumia miezi mitatu iliyobaki.
Ndio.
Kama bunge lilikosea, lirudi lizungumze.
Ndio.
Kama alikukosea na tunaona kuna vifungu hatarishi kwa uhuru, amani na usalama wa nchi yetu, tuvipeleke kabla mwezi wa 10, tuvirekebishe. Visiporekebisha, tusipeleke azimio letu la bunge, lisiende, ili mkataba ufe natural death, ufe kifo cha kawaida, taifa letu libaki salama.
Ndio. Death.
Lakini likibaki salama bila kuimprove bandari yetu, ndio swali liloanza nalo, bila kuimprove bandari yetu pia hatuko salama.
Ndio. Ndio.
Hatuko salama kwa sababu uchumi wetu unategemea bandari. Imefika mahali sisi tunaokaa mbali huku Tanganyika yenyewe, Karagwe yangu, tukiagiza vitu kwa ajili ya hospitali zetu, kwa ajili ya mashule, miradi ya maji. Sasa hivi tunajenga kiwanda cha kusindika matunda, tutaagiza mitambo kutoka nje mpaka ifike bandari.
Matunda.
Gharama za kuitoa, let's say sasa hivi tuna mtambo mmoja tunauangalia kule Thailand, tuulete. Gharama za kutoa Thailand kuleta Dar es Salaam ni ndogo kuliko gharama za kulipia bandari na gharama za kusafirisha kutoka bandarini kuleta Karagwe.
Ya Karagwe.
Sasa namna hiyo huwezi kufanya uwekezaji katika nchi.
Nimeona hata Waziri Mkuu analalamikia hicho kitu, anasema kwamba makontena yale yanakaa sana pale bandarini na yakishatoka pia hapa katikati kuna shida kidogo. Sasa mwenye mamlaka naye analalamika.
Nakwambia sisi tumeacha kama diocese, tumeacha, hatuagizi tena makontena kwa sababu gharama za kulipia demurrage charges za kukaa pale bandarini, huyu anataka kuweka muhuri, huyu akimaliza kuweka muhuri, huyu anataka angalie karatasi, alafu yule anayefuata ametoka amekwenda kunywa chai, akirudi aseme karatasi hii sio yenyewe, mrudi tena muanze namba moja.
Okay.
Siku inapita, kila saa dola 40.
Ndio.
Kontena linakaa pale, likija kutoka gharama zake ni kubwa kuliko thamani ya bidhaa zilizomo mle ndani. Alafu wakubwa wenyewe wamekwenda wakaunda hivi vitu sijui vinaitwa ICD, ambako unaweza ukachukua container ukaenda kuwekesha kwenye ICD wakati unashughulikia documents. Huyo ICD naye unafanya nini? Unamlipa.
Unamlipa.
Kwani wanatengenezeana fursa za kumuumiza mtu wa kawaida. Kwa hiyo bandari ni hovyo, ni chafu. Ni chafu. Ndio wametupeleka tunakwenda kwenye mikataba ambayo inataka kutugawa kama taifa. Kwa hiyo hata tukiukataa mkataba huu, tujiandae, tunafanyaje kuhusu hii bandari? Imekaa vibaya.
Kwa sababu tukiukataa pia sio mwarobaini wa kwamba sasa tumekuwa salama.
Kwa hiyo tukienda nao kwa kadiri watu wengine wanavyotafsiri, ziko hatari tumeziona mpaka urekebishwe.
Ndio.
Tukijiondoa moja kwa moja, ziko hatari. Hili ni bandari, hili ni pango la wanyang'anyi, ni pango la wanyang'anyi. Kila mtu anakwenda kuchota fedha pale. Yeah. Kwa hiyo mimi nilidhani inahitajika hekima katika miezi hii mitatu kuamua swala hili, na watu watulize munkari,
Ndio. Yes.
tulize munkari, warudi mezani, tuzungumze, tutafute namna ya kunusuru. Lakini rushwa haikufungiwa bandarini, iko kila mahali, iko kila sehemu, iko kila sehemu.
Ipo kila sehemu.
Kwa hiyo mimi nidhani hayo ndio maoni yangu ya jumla, bila kuingia undani wa kila kipengele. Ndio maoni yangu ya jumla. Nakerwa na rushwa, nakerwa na utendaji wa bandari, ninakerwa na urasimu uliojaa ndani ya serikali katika swala zima la uwekezaji. Nimeanza kuzungumzia kiwanda hiki, si unafahamu?
Ndio. Nafahamu, ndio.
Sasa mwaka wa tatu hakuna hatua tuliyopiga.
Kwa sababu ya
Mpaka juzi nilipomuita mtendaji mkuu wa NEMC, bahati nzuri Dr. Gwamaka kanisikiliza, kanisaidia, akajaribu ku fast track ili tuweze kupata vibali vinavyohitajika. Lakini msururu wa vibali vinavyotakiwa ili kiwanda kiwepo hapa, alalalala, utafikiri unataka kufanya nini? Na unafanya hivi kwa manufaa ya Watanzania.
yes, tupo na askofu wa Dayosisi ya Karagwe kama ambavyo nimekutambulishia mwanzo, na tunaangalia suala zima la bandari, na yeye kama askofu lakini kipekee muumini wa maendeleo endelevu ametupeleka katika hatua ambayo sasa yeye anafikiri ni sahihi. Sasa tunatamani pia unafikiri sasa tufanye kipi kwa sasa, kwa hali ilivyo hapa katikati? Tufanye kipi? Maoni yako ya mwisho kwa mtu ambaye anatufuatilia kwa sasa.
Maoni yamekwisha tolewa, mengine ni magumu, lakini ndio kazi ya serikali kushughulika na mambo magumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Niliwahi kusema hapa tulikofika inahitajika kafara, na bila kafara hatutoki hapa.
Ndio. Hatutoki, tunabaki pale pale.
Nimemwona mama katika clip moja akilalamika juu ya mikataba ya namna hii ambayo anashangaa hata yeye vifungu fulani vimeingiaje katika mkataba. Sasa mama, mimi ningependa kumshauri mama asiwe asilalamike. Ukishakuwa rais unapoteza haki ya kulalamika.
Yes.
Sawa na mimi hapa askofu wa Dayosisi ya Karagwe.
Si rais tu, kiongozi yeyote hana haki ya kulalamika.
Ukishakuwa kiongozi unapoteza haki ya kulalamika, unapata haki ya kulalamikiwa.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nisingependa kuona serikali ya walalamishi ambayo nakuta rais analalamika, waziri mkuu analalamika, mawaziri wanalalamika, wabunge wanalalamika. No, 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 hiyo that's not a good thing. Kwa hiyo hata katika hili nadhani anahitaji Chama cha Mapinduzi kiko kimya. Juzi tu ndio kimetoa statement, baada ya masaa 24 kikaiamend kikaongeza kifungu kingine. Kwangu mimi hiyo ni dalili ambayo sio nzuri kwa chama kinachoshika dola yetu.
Kweli.
Sio vizuri. Viko vyama vya upinzani naona viko vinakimbia huku na huku.
Na wao wamejipa kazi ya kufitinisha serikali na wananchi, na wanaifanya vizuri, wamefanikiwa kufitinisha serikali na sasa hatuwezi kwenda.
Ndio.
Chama dola kiko kimya, kina amend statement, vyama vya upinzani vinafitinisha kwa nguvu kulia na kushoto, kila mtu amekaa kimya. Hatuwezi kwenda namna. We need leadership. Tunahitaji uongozi wa kutukwamua katika jamii. Na kazi ya uongozi ni kutatua matatizo.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Mimi ni kushukuru sana kwa muda wako, lakini pia kwa maoni. Najua yalikuwa si wote ambao wanaweza kuwa wametembelea kurasa zako, lakini kupitia hapa pia tunaamini kwamba watafikiwa wengi na watapata kitu ambacho walikitegemea au ambacho walikuwa hawajakisikia kutoka kwako. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe. Tulikuwa na askofu wa Dayosisi ya Karagwe, Mchungaji Daktari Benson Bagonza, tukitazama bandari. Ni msamiati ambao umeibuka kwa kasi na kuzua vioja vingi sana, lakini tunahitaji kutoka hapa tulipo na kwenda mbele.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.